Habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. Lakini kwa wale ambao tayari wamekwisha subscribe, karibuni sana katika darasa letu hili la leo. Na leo tutakwenda kujifunza ni jinsi gani ya kuondoa mafuta katika ngozi, lakini pia kuifanya ngozi yako iwe nyororo, ili kufanya ngozi yako iwe nzuri na yenye kuvutia, kwa sababu ni ndoto za wanawake wengi, kila mtu anawish kuwa na ngozi nzuri. Yes. Kwa leo kitu ambacho kwenda kufanya, tutatumia ute wa yai pamoja na tishu. Hii itatusaidia kuondoa mafuta katika ngozi, lakini pia inaondoa vichunusi, vibaka vibaka. Lakini kwa wale ambao wenye ngozi ya mafuta, this is ni nzuri sana kwako. Kwa hiyo utakachokufanya, utabonda la yai lako, kisha utachukua ute tu, it depend, unaweza ukatumia yai la kisasa au pia yai la kienyeji. Kwa hiyo baada ya hapo nitatoa kile kiute cha yai kama hivi ambavyo tunakuonyesha. Ute tu, kiini achana nacho. Yes. Yes. Yaani ngozi, unatakiwa ujali ngozi yako, yaani kama tu unavyojali chakula ambapo unataka kula asubuhi, mchana na jioni, basi na ngozi yako unatakiwa uipe matunzo. Ili kuwa na muonekano mzuri lazima uwe na matunzo mazuri. Yes, usitegemee tu kwamba eti ngozi yako itakuwa soft tu eti kwa sababu eti just natural. Nothing, hakuna kitu kama hicho. Na kama wapo basi kwenye 100 ni mtu mmoja. Yeah. Kwa jali ngozi yako, tengeneza maski yako kama hivi ambavyo tunakuonyesha kwa siku hii ya leo. Itakupa muonekano mzuri, itakufanya uwe na ngozi soft kama ambavyo unaona ngozi yetu ilivyo kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo nitakachofanya, nitakata tishu yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitakata vipande tofauti tofauti, lakini pia vipande nitakata vingi vingi kwa sababu nitakwenda kuweka uso mzima. Unaweza ukaweka layer mbili mbili au hata moja moja. Kama hauna tishu za round kama hizi, by the way hizi tunaziita ni ndo toilet paper. Yes, tunapendelea hizi kwa sababu ni very very soft na ni nzuri sana sana katika ngozi. Yeah, so tuende tukaanze kutengeneza maski yetu kwa siku hii ya leo. Kitu cha kwanza ambacho nitaanza kwa kupaka ute wa yai katika ngozi yangu kama hivi ambavyo nitakuonyesha hapa. Kwa hiyo baada ya kupaka ndo nitaanza kuweka tishu yangu katika uso wangu ili kutengeneza maski. Yeah. Hakikisha unafuata hatua zote kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka ile hatua ya mwisho, na jitahidi huwa unatumia mara kwa mara, at least kwa wiki ukatumia mara moja au hata kwa mwezi ukatumia mara mbili. Ni nzuri sana sana sana. Trust me, utakuja kunishukuru one day. Yeah, ni nzuri sana. Yaani hasa kwa wale watu ambao wanakuwa na machunusi chunusi, lakini kwa wale ambao ngozi zao mara nyingi zinakuwa zina mafuta sana. Hii inaondoa mafuta. Kwa hiyo nitakachofanya, nitatengeneza maski yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitatengeneza hatua kwa hatua. Nitahakikisha kila sehemu inagusa isipokuwa tu katika sehemu za macho na kwenye hivi vitundu vya pua. Yes, let us continue. So enjoy the video. Lakini wakati tunaendelea kutengeneza maski yetu, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist. Ingia Instagram kisha utufollow pale. Lakini pia Facebook tuna group letu la urembo ambalo linaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Unaweza ukajiunga nasi kwa mafunzo mengi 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 mazuri zaidi. Kwa nitakachokifanya, maski hii nitapaka uso mzima na hakikisha sehemu zote zinagusa, yani kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Tutanguliza ute wa yai kisha nitaweka tishu yangu juu. Tishu hii unaweza ukarudishia nyingine kwa juu ili ikae vizuri zaidi. Yes, like this.
Kwa hiyo nitakachofanya nitaweka uso mzima kama hivi ambavyo unaona. Baada ya kuweka uso mzima, kitakachotokea ni kwamba utasubiri baada ya dakika kama 15 hivi ili maski yako ipate kukauka. Na baada ya kukauka, endelea kwa nami, nitakuonyesha ni jinsi gani, kitu gani, jambo gani ambalo litafuata. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo nitasubiri dakika kadhaa. Yes. Kama unaona maski yangu imekauka. Kwa baada ya kukauka, kitu ambacho tutakwenda kufanya hapa ni kuiondoa maski hii. Wakati wa kuiondoa, make sure unaondoa taratibu taratibu taratibu, kwa sababu maski hii inakuwa imekauka na ngozi iko very very sensitive. Yaani sehemu ya ngozi ya uso sio sehemu ya kufanyia mchezo kabisa. Kwa hiyo tutatoa taratibu, lakini it's better ukatoa kuanzia upande wa chini kwenda upande wa juu. Yeah, itakuwa rahisi kabisa katika kwenye kutoka. Kwa hiyo baada ya kutoa maski yetu utaona tofauti ambayo inatokea, rangi iliyokuwa hapo awali na rangi ambayo itakuwa sasa hivi, na the way ngozi itakavyozidi kuwa soft. Yes. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo vinaweza vikakupa muonekano mzuri sana. Kwa hiyo kwa wale mabinti, wadada, wakina mama, inafaa hata kwa wanaume, make sure you take care katika ngozi yako, take care katika uso wako, yani uwe very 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 classic, pate muonekano ambao ni mzuri na wa kuvutia. Gharama sio kubwa sana, yai la 500 tu na tishu yako ya shilingi 1000. Kwa hiyo shilingi 1500 itakupa muonekano mzuri kama huu. Kwa baada ya kuitoa uso mzima, as you can see uso wangu uko very soft, mashallah. Yani it's very very soft, tofauti na nilivyokuwa hapo awali. Hebu jitahidi kutumia mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kufuta uso wangu kwa kutumia makeup remover ambao nitatumia wipes. Hii hapa ni Dr. Rashes. Kwa baada ya kufuta uso wangu nitakwenda kunawa na maji masafi. Mimi napendelea sana sana kutumia maji ya baridi. Yes. Kwa baada hapo itakuwa ndo muonekano wetu wa mwisho. Lakini niseme karibuni sana Farida Makeup Artist. Tunafundisha makeup pamoja na malemba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657 292650. Vile vile tumeposti video nyingi sana za makeup pamoja na jinsi ya kutekea skin, kuitekea ngozi, jinsi ya kuitunza ngozi. Unaweza ukaingia katika akaunti yetu hii ya YouTube kisha ukapitia vitu vingi sana na ukajifunza vitu vingi na mambo mengi mazuri. Yeah. Kama ambavyo tunajua kwamba chunusi au madoa hayakuja siku moja tu hivi yakaibuka vap ambayo yakawa yamejaa usoni, hapana. Vitu vilikuja kidogo kidogo. Kwa hiyo hata kama ni kuondoka kwake vitaondoka taratibu. Kwa hiyo unapaswa kutumia mara kwa mara na epuka Na epuka mtu ambaye anakuambia eti oh, dawa hii inaondoa chunusi kwa siku moja, sijui. Hapana, vitu vyote vinaondoka kidogo kidogo. Yeah, only that. Niseme asante kwa kuangalia video hii. Kama ambavyo unaona, huu ndo muonekano wangu wa mwisho. Niko very soft, sina doa, sina chunusi, sina chochote kile, kama ambavyo unaona muonekano wangu huu. Yeah. Kwa hiyo niseme asante. Kama umejifunza, make sure una like, una share, una comment, lakini pia katika sehemu ya comment hapo chini unaweza kusema ni kitu gani umejifunza. So twende tukaoshe uso wetu ili tuone tunakuwa katika muonekano upi. Yep. Yeah. Kwa baada ya kuosha ndo kama hivi ambapo unaona uso wangu umekuwa hivi. Nadhani unaona tofauti ya pale mwanzo na sasa hivi. Ngozi imekuwa soft, imeng'aa vizuri, haina mafuta. Yes, so sweet, mashallah. Yo, so niseme asante, asante, asante kwa kuwa nasi. Endelea kuwa nasi, tutazidi kuonyesha vitu vingi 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 vizuri zaidi, lakini ni kuahidi kwamba kupitia ukurasa huu wa YouTube hutokuwa tena muhanga wa chunusi au muhanga wa madoa. Tukutane katika video ambayo inayofuata. Nikukumbusha ulikuwa nami Farida Othman. Bye bye.